Baada ya Diamond kuweza kuposti posti ya akiwa na picha yake, lakini pia akiwa anasikiliza nyimbo ya Ibra copy and paste, ni kwamba imeweza kuleta vita kubwa baina yake yeye pamoja na Harmonize. Harmonize ameweza kuichukua kama ilivyo, akaandika asiyekubali kupitwa. Sasa hilo ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, hata umkatai vipi king'ang'a kama hakulipwa milioni 600 vile. Hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singa, ukichanganya na chaka tuchaka yake ya Tarime haikutrendi. Sasa unajua hapa kuna vitu ameviongea kimafumbo sana Harmonize, na hii inatokana na Diamond kuliingilia swala la Ibra na Harmonize. Ibra anadaiwa na lebo ya Konde Gang kiasi cha bilioni 1 na anadaiwa kiasi hicho cha pesa, maana yeye ndo anataka kuvunja mkataba. Sasa kwenye sheria za mkataba bwana, kama umesaini kwamba mkataba utaisha ndani ya miaka 3, ikiisha miaka 3 basi unakuwa uko huru. Sasa inavyoonekana kwa mkataba wa Ibra bado haujafika kikomo, na inavyosemekana kwamba Ibra anataka kununuliwa na Diamond Platnumz, yani manake na lebo ya WCB Wasafi. Sasa kwa maelezo yake haya inaonekana Diamond kama anataka kutembelea nyota ya dogo pamoja na Harmonize, kwa sababu ukiangalia hapa nazungumzia kuna show ambayo waliifanya na Zuchu kule Tarime, lakini kwa bahati mbaya hakuna kilichotokea kwa sababu hakuna aliyeweza kuizungumzia show ile, na maanake haikutrendi kama matarajio yake. Aliweka jukwaa la gharama sana na akaweza kuandaa show kwa upana mkubwa sana, lakini mwisho wa siku inaonekana mambo yamekuwa magumu. Sasa maana yake ni kwamba hapa Harmonize anasema kwamba Diamond inaonekana hataki kupitwa, yani hataki kupitwa na hili jambo la Ibra na Harmonize, kwa sababu kama atapitwa basi kwa namna moja ama nyingine itaonekana kwamba hawa majamaa wameamua kutrend katika town, au sio? Kutrend town, na inaonekana kabisa kwamba Diamond ameamua kuliingilia swala hili. Unaona? Sasa hapa kwenye maneno hapa kuna sehemu anasema kwamba hata umkatae vipi king'ang'a. Maana yake inaonekana Diamond anamkataa sana Zuchu, lakini hakulipwa milioni 600. Ni kama yani yeye Diamond anayeshadadia hili jambo anabidi akumbuke nyuma wakati anamdai Harmonize. Je, hakulipwa hiyo pesa milioni 600? Unaona? Kwa hiyo milioni 600 alitoa Harmonize kwa ajili ya kuvunja mkataba wake na WCB Wasafi. Kwa hiyo anajaribu kumkumbusha kwamba kweli wewe ukulipwa zile milioni 600. Kwa hiyo kingine hapa inaonekana Harmonize anaponda sanaa ya Diamond au kazi za Diamond na kusema kwamba hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singa, maana yake ni msanii wa Kiswahili. Kwa maana hiyo ni kwamba kwenye swala la kuimba Kiingereza tumwachie Harmonize. Maana yake hapa amejaribu kumpa dongo kwamba huyu hawezi kuimba Kiingereza kwa sababu kwenye swala la kuimba Kiingereza limekuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo ni kama anampa dongo Diamond Platnumz kwa sababu tu kaingilia swala lake na Ibra. Alafu pia akaandika kwamba ukichanganya na chaka tu chaka yake ya Tarime haikutrend. Kwa hiyo anazungumzia ile show ya Tarime ambayo ilifanyika kule Tarime, ni kama ni show ya chaka tu chaka. Yani maana yake ni kwamba haikutrend kwa sababu ilifanyika show ya kawaida sana, yani show ya porini, lakini hakuna ambayo alikuwa anaizungumzia hiyo show kwa sababu ni show ambayo iliweza kupita tu kama upepo binivu na wala hakuna kiliweza kutokea, au sio? Kwa maana yake umefanya show lakini mwisho wa siku hakuna mtu ambaye amezungumzia hilo jambo, na inaonekana kwa namna moja ama nyingine hakuna pia ambaye ameshtushwa na ile show iliyofanyika Tarime. Sasa ukiangalia kwa umakini kabisa.
Utaona Harmonize anajaribu kuwaaminisha watu kwamba yeye alitoa milioni 600 na alimlipa Diamond Platnumz, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana anataka kukanusha zile vumi, pengine labda Diamond anataka kumchukua Ibra. Unaona? Sasa hili jambo ukiangalia kimkakati zaidi na taarifa unazozipata kwenye vyanzo vya habari, inasemekana kwamba ugomvi wa Ibra na Harmonize Diamond anahusika. Anahusika kwa sababu inaonekana kuna watu ambao wamemrubuni na kumdanganya Ibra. Na watu wao wanatokea upande wa pili, inasemekana kwamba wanataka kumchukua Ibra ili aweze kuziba nafasi ya Mbosso Khan. Unaona, wanataka kumchukua Ibra ili aweze kuziba nafasi ya Mbosso Khan kwa sababu Mbosso kama unavyofahamu Mbosso aliondoka katika lebo ya WCB Wasafi na ameamua sasa kwenda kujitegemea kule katika mitikasi yake mingine. Kwa hiyo inasemekana kwamba Ibra amerubuniwa kwa upande wa pili wa Diamond ili aweze kwenda pale na kusaini ili kuweza kuifanya lebo izidi kukua kimataifa zaidi, kwa sababu wameona kwa upande wa Dvoice mambo hayajakaa vizuri, upande wa Zuchu mambo hayajakaa vizuri, kwa wanataka mtu kidogo mwenye ladha kama za Mbosso Khan hivi, lakini mwenye bongo flavor yake, kwa sababu ukiangalia upande wa Dvoice yeye anaimba singeli, ukija Zuchu anaimba bongo flavor. Lakini sasa ukiangalia wanahitaji msanii mmoja ambaye ni pure talent, bongo flavor ambaye ni artist ambaye mwenye kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo tunaona haya hizi chokochoko hapo zinazoendelea, inaonekana kuna jambo ambalo litakuja kulipuka, na inaonekana lebo ya WCB Wasafi pengine mpaka Harmonize anakuja kusema hili, maana yake ni kwamba kuna mengi zaidi ambayo anayafahamu ya lebo ya WCB Wasafi. Kwa hiyo anataka kuaminisha umma kabisa kwamba hawa ndio nao mrubuni dogo na dogo sasa na dogo hapa nazungumzia Ibra. Maana yake ni kwamba amesharubuniwa, ameshapewa pesa. Kinachotakiwa sasa hivi ni kuweza kusaini katika lebo ya Wasafi na kuendelea na shughuli zake za kimuziki ili kuinua lebo, kwa sababu unajua Diamond ameweza kuwatoa wasanii kadha wa kadha, Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, Rich Mavoko, wote amewatoa. Sasa hivi anataka kuona kuna nafasi nyingine ili kuweza kumchukua Ibra. Una maoni gani kuhusiana na maneno ya Harmonize kumponda Diamond na kusema kwamba amefanya show ya Chaka tu Chaka Tarime? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na comment.